استضاء بنوره هذا المكان فلا ظلام ولا ذبول، ودعا لها في صاعها في مدها، هي مأرز الإيمان حين غدا يؤول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم في اليوم السابع من شهر Ramadhan المبارك. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, karibuni tena kwa mara nyingine katika siku ya saba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie amali zetu na atughufurie kasoro zetu ya rabbal alamin. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni halaka yetu ya saba kwenye kipindi chetu cha Fadhailul Madina, utukufu wa jiji la Madina na wakazi wa Madinatul Munawwara. Mpendwa mtukufu wa Kiislamu, atuhibbu an taltahiqa bi, je, unapendelea kushirikiana na mimi katika msafara huu ambao uliojumuisha wakazi wa Madina wakiwemo wavulana 73 na wanawake wawili katika kikao ambacho kilichokaliwa katika mwaka wa 622 wa miladi, ukiwa sawa na mwaka wa 13 wa nubuwa tangu alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kikao ambacho kwamba ni cha tarikh, kikao ambacho kwamba ni cha historia. Kwenye kikao hicho anasumulia Kaab, ndiye msumulizi wetu wa tokeo hili. Anaendelea kusema Kaab radhiyallahu anhu, fajtama'na nantadhiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walipotoka usiku mmoja mmoja, wawili wawili, kama namna tulivyobainisha katika halaka iliyotangulia, wakaelekea sehemu husika ambayo kwamba walioahidiana wakazi wa Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asumulia Kaab, walipofika pale wakaketi wanamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. In shi'ta intaqil ma'i ila hunaka, barakallahu fik, ukipendelea ewe msikilizaji mtukufu wa Kiislam, shirikiana na mimi tuelekee kwenye kikao hicho ili tufahamu ni yapi ambayo kwamba yaliyojiri, lakini bisharti, kwa sharti kama tunavyofahamu ya kuwa kila msafara unao maandalizi yake. Kwa uchache mtu awe na tikiti yake, na tikiti yetu kwa siku ya leo, kwa kuwa tunahudhuria kwenye kikao kilichomjumuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tikiti yetu kwa siku ya leo iwe ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salli ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Msikilizaji mtukufu wa Kiislam, undhur ila hunak, tizama kule, unamuona anayekuja, innahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, yule ambaye kwamba aliyechomoza si mwingine ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba akisubiriwa kwa hamu na wakazi wa Madina. Naam, wa ma'ahu shakhsun, lakin man hu? Amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ameongozana na mtu. Mtu gani yule? Lakini innahu ammuhu al-Abbas, si mtu mwingine bali ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kuhudhuria na kumwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kutizama usalama wa mtoto wa ndugu yake Al-Abbas radhiyallahu anhu. Asumulia Kaab radhiyallahu anhu, wa huwa yawmaidhin ala dini qaumi, kwa siku ile Al-Abbas alikuwa ni mkafiri, bado hajaslimu. La ilaha illa Allah, ili ufahamu uzito wa damu. Hajaslimu, lakini hakuweza kumwachilia mtoto wa ndugu yake aende peke yake. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiende peke yako, nishirikishe mimi kwenye kikao hicho, kwani mimi hapa ninawafahamu zaidi wakazi wa Madina. Nikiziona sura zao nitawajua, je, ni watu wa kweli ama ni watu wadanganyifu. Asema Kaab, walipohudhuria katika sehemu ile, akifika pale Al-Abbas radhiyallahu anhu akitizama zile sura, kwa bahati mbaya au bahati nzuri hakumtambua yoyote. Akamwambia Mtume sallama, sura hizi zaonyesha kwamba ni za watoto wa jana na juzi, hakuna hata mmoja ambaye kwamba ninayemfahamu. Asema Kaab, wa kana awwala mutakallim, ikawa ni wa kwanza aliyefungua kikao kile cha khairi na baraka Al-Abbas kwa kuzungumza.
وحي يهطل في المدينة يا لها من بلدة شرفت بمشكاة البطون، يا لابتيها والملائك عندها حرس فلا الدجال داخلها يصول.
Ajab, ajabu, yeye ni mkafiri kisha afungue kikao cha khairi na baraka cha Waislamu kwa mazungumzo. Ni kipi kilichojiri? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.